Iliyofanywa na viongozi wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa na wachezaji wetu, ni kazi kubwa iliyofanywa nanyi mashabiki wa Simba. Ninyi ndio ambao mmeipeleka Simba hatua ya makundi mara 5 zilizopita. Sasa ni mara ya 6, mnatakiwa tena kwenda kuipeleka hatua ya makundi timu yenu ya Simba Sports Club. Kwa kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi, ana wajibu wa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi. Sio kazi ya mtu mmoja, sio kazi ya Mo Dewji, sio kazi ya Mangungu, sio kazi ya nani. Ni kazi ya kila mwana Simba, ni kazi ya kila mwanachama wa Simba, ni kazi ya kila mwenye damu ya Simba kuipeleka Simba hatua ya makundi. Na kuipeleka Simba hatua ya makundi sio kukaa nyumbani kwenye TV siku ya Jumapili. Kuipeleka Simba hatua ya makundi ni kwenda uwanjani Benjamin Mkapa siku hiyo, mnyama aweze kufuzu, tuingie hatua ya makundi. Ndugu zanguni, nirudie tena kwa kusema asanteni sana kwa kutukaribisha na kupata chakula cha mchana pamoja. Lakini kabla ya kuondoka, tutampa zawadi ya jezi mlezi wa kituo hiki cha Hiari, ikiwa ni ishara ya kutambua kazi kubwa anayoifanya ya kulea watoto. Mmesikia hapa ana vituo viwili. Ni kazi kubwa ambayo anaifanya na akitaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi ni jukumu letu kumsupport ili aendelee kulea watoto hawa, aendelee kuwahudumia watoto hawa kwa moyo wake huu huu ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mama, tutakupa jezi size gani?
Mama anavaa XL.
XL eh? Lete XL, nyekundu nyeupe.
Mama anavaa jezi nyekundu nyeupe.
X large na large. Nyekundu na nyeupe.
Jezi mbili.
X large mbili, nyekundu na nyeupe.
Nyekundu na nyeupe X large.
Eh? Njoo na wewe hapa.
Hujawatangazia mgeni rasmi wa mchezo.
Awe.
Hivi vipi? Utavaa blue, itakuwa zima hiyo. Itakuwa zima hiyo.
Na sisi tunataka tukujue wewe nani. Tunaenda kuchukulia wapi?
Kwenye gari pale Baby Mary. Kuna mzika.
Mzee yuko wapi?
Baby Mary tena. Wewe Baby Mary wewe. Huyo hapo. Hizo hapo.
Nyekundu hamna?
Mbona blue na nyeupe?
Ah, nyekundu.
Hiyo nipe mimi.
Wewe nani? Large ya nani? Ya X large nyekundu. Eh. Eh?
Ubaya ubwela.
Kubali wacheze Dodoma.
Sawa.
Haina shida. Nitakuwa natuma picha.
Haina shida.
Jana nilikuwa naongea na
Nani Mavunde anapambana uwanja.
Uwanja bado
Bado
Ila Manyara unapitia Dodoma.
unaweza kupita Arusha, unaweza kupita Dodoma.
Nitaandika.
Dodoma, Kondoa, no, Dodoma, Kondoa, Manyara. Hiyo mechi Manyara. Dodoma Anthony Mavunde anapambana. Uwanja bado pichi ni mbovu kishenzi. Ah, sio Nyanga. Wataulipa kule.
Hii ni nini? Ni sawa. Eh? Asante DJ. Tuanze na
Tunaanza na mzee. Tunaanza na mzee.
Asante sana, inabidi tupokee hii.
Mzee. Mzee anapokea jezi nyekundu, jezi ya Mbet, jezi kutoka Sanda Land on the One, jezi imeandikwa Mwakola. Anakabidhiwa na semaji la Kafu. Ni mmoja kati ya wazee katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima. Picha nyingi. Jezi nyeupe itakwenda kwa mama, atapokea naye jezi nyeupe kutoka Sanda Land on the One, ikiwa na Mwakola pembeni, ikiwa na Mbeti na Sanda pale.
Mtabadilishana, hii utampa mzee.
Mama anapokea jezi kutoka kwa semaji la Kafu. Sasa hii ndiyo Simba anavaa jezi ya mnyama. Mama pendeza nasi, nimwache Ahmedy atuage ili tukaendelee na majukumu mengine. Karibu Ahmedy Ally utuage.
Jamani, asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kupokea mwaliko wetu. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha. Sisi jambo letu rasmi limemalizikia hapa. Asanteni watu wa Mbagala, asanteni watu wa Hiari, tunaombeni. Asante.
La mwisho mama, baba.